Mtu ambaye anafufuka, hata wale walifufuliwa, wale walifufuka zamani, hiyo ni kazi ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo ufufuo. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri ushiriki, ni vizuri uambie Mungu akusaidie. Sio lazima upewe wiki 2 ama mwezi mmoja wa kutubu. Be ready in season and out of Yaani ukae tu tayari anytime.
Season.
Glory.
Imagine mimi hata nikiingia kwa Catholic wakishiriki na shiriki na style yao, nikiingia ACK niko kwa laini na ngojanga niulize swali, hakuna mtu ananiulizanga because I'm ready. Na hiyo ni Yesu alitoa, sio hao. Hiyo damu ilitolewa na Yesu, huo mwili ulitolewa na Yesu, na alitoa ili tunaposhiriki hiyo damu na huo mwili tuwe tunakumbuka mauti ya Yesu pale msalabani.
Amen.
Hiyo ndio kitu tu wapendwa, inatukumbusha vile Yesu alikufa pale msalabani. Praise be to God.
Amen.
Paulo anasema hivi katika Wakorintho wa kwanza mahali niliwaambia 11, tuanzie pale ishirini na ngapi na tatu. Inasema, for I received from the Lord what I also passed on you. The Lord Jesus, on the night he was betrayed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawapea kile ambacho nilipewa na Kristo, ama kile ambacho Kristo mwenyewe alifanya. Maana usiku ule kabla atwaliwe, Bwana Yesu asifiwe, kabla Yesu achukuliwe apelekwe sasa, aliacha mfano mzuri wa mkate na damu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu washiriki siku ya mwisho wapate kufufuliwa. Zamani nilikuwa naona wakati wa meza watu wakuji kanisani sababu wamepepana, walikuwa wanapepana na mizigo. Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine biashara imepanuka sana, ako na kamuti ya kazi. Sasa anajua haka kamuti nikimeza hiyo damu mambo yangu imeisha. Si useme amen.
Amen.
Sasa sitaenda kanisa. Na ni mshirika namba 1 ambaye anajitoa sana. Praise be to God.
Amen.
Let us be ready. Let us wait upon the Lord for the revival of our bodies, for the revival of our business. Ndio tufufuliwe. Ni lazima. Paulo anasema ile kitu niliachiwa na Yesu ama nilipewa na Yesu niwapee na niwaambie ni ya kwamba usiku ule, praise be to God.
Amen.
Usiku ule kabla achukuliwe, yeye ndiye alichukua mkate. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya nini? Akaubariki, akaumega, akachukua mkate. Nataka tupeane hii meza tukiwa na Reverend. Amen. On the night he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and he said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Akachukua mkate na akashukuru. Baba, nakushukuru kwa huu mkate uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumekuja nyumbani mwako Baba, ninatubu kwa niaba ya huyu ndugu, natubu kwa niaba ya huyu dada, sababu ni amri Yesu uliyoiacha na ukasema ni lazima tukule mwili huu kwa ukumbusho, kwa ukumbusho wa mateso ulioteswa msalabani, ili tunapokula mwili wako, mateso tunayopata katika mwili ikaondoke katika maisha yetu. Ninashukuru sababu ulishukuru, na uliposhukuru you broke the bread. I broke this bread in the name of the Father And the Son and the Holy Spirit. As we take it, my Lord, may it be a blessing unto our bodies. May it bring revival in our ministries, in our families, in our body. Anything which is unhealthy, my dear Lord, by this bread, as we take it, may you remove every disease, every infirmity, whatever the devil has placed in our bodies. I bless your body so that we may be healed in our bodies. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I pray. Kisha Paulo anasema Yesu akachukua kikombe, chukua kikombe, Reverend. Took the cup saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me." Akachukua kikombe. Kikombe ni agano jipya ya kifo chake ambayo inatupatanisha na damu yake. Kwa hivyo utaongea kikombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo tuko mbele zako tukishiriki hiki kikombe kama ukumbusho wa agano lako, ni kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani, ni kwa ajili ya dhambi zetu. Jehova, tunapoenda kuishiriki, wacha Baba tukatende mapenzi yako, tusikurudishe pale msalabani, bali mawazo yetu na matendo yetu ikakutafakari mchana na usiku. Ambia wanafunzi wako wawe wakifanya hivyo ni kwa ajili ya ukumbusho. Nasi Baba, siku ya leo tunafanya hivyo ni kwa ajili ya kukumbuka ili ulivyoteswa pale msalabani. Tusaidie kuzidi kuwa wakamilifu, tusaidie kuenenda kulingana na Roho wako Mtakatifu, kwa kuwa watupenda. Nabarikisha hiki kikombe katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kisha alipomaliza akawapa wanafunzi wake. Simkuje mchukue, si nyinyi ndio wanafunzi wake.
Damu ya